السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وتوكل على الحي الذي لا يموت. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ningependa kwa muda huu mchache, kama tulivyopata faida katika salatul fajri, pia tupate faida katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo kwamba Mtume yosema adibu auladakum ala thalathi khisalin, wapeni malezi na adabu watoto wenu juu ya mambo matatu. Yani kama kuna malezi ambayo kwamba afaa mtu kumlea mwanawe, basi Mtume asema mambo matatu mtu ajibidiishe sana katika maisha yake, amlee nayo mwanawe na kumfunza adabu na mambo hayo. Jambo la kwanza Mtume akasema hubbi nabiyikum, kwanza kabisa wapeni malezi watoto kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni madaris apate mafunzo ya kumpenda Rasulullah, iwe ni nyumbani apate malezi ya kumpenda Mtume, katika vikao apate malezi ya kumpenda Mtume, sababu ni darasa kamili. Mtume atuambia kwamba wapeni malezi na adabu watoto wenu katika jambo la kwanza kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Na njia ziko nyingi za kumfundisha watoto katika hili. Moja ni yule sahaba alisema, kunna nuallamu almaghazi kama nuallamu suratan min alquran, tulikuwa tukikaa tukifundishwa vita alivyovihudhuria Mtume kama namna tunavyofundishwa sura za Qur'ani. Waambiwa Mtume alipigana vita kadha, alifanya hivi, alifanya hivi. Kule kujua historia ya mtu, ikiwa ni mbaya utamtukia, na ikiwa ni historia mzuri utampenda yule ambaye kwamba waelezwa historia yake. Kwa hiyo jambo la kwanza hubbi nabiyikum. Jambo la pili wa hubbi ali baitihi, kuwapenda jamaa za nyumba yake. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amhaki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, siwaombi nyinyi ujira, sitaki malipo kutoka kwenu, illa almawaddata fil qurba, ninachokiomba kwenu ni mapenzi ya kuwapenda jamaa zangu wa karibu. Jambo la mwisho Na ndilo ambalo kwamba nataka iwe ni mzunguko wa maudhui ya wakati huu tuliokuwa nao wa tilawatil Qur'an. Mtume asema katika hadithi, wapeni malezi watoto wenu kuisoma hii Qur'ani. Mtu ampende Mtume, apende jamaa za Mtume, kisha afundishwe mtoto na kulelewa katika malezi ya kuisoma Qur'an, kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kitabu peke yake ulimwenguni ambacho vitabu vingine vyote kadri siku zinavyokwenda vitabu vile huonekana na makosa, watu wakahitaji kuvirekebisha, wakisema kwamba vitabu hivi vilikuwa vyafaa wakati wa kitambo, lakini kwa sasa kulingamana na mazingira na maisha yalivyobadilika, lazima tubadilishe baadhi ya vipengele ili viende sawa na wakati tuliokuwa nao. Lakini Qur'ani kadri unavyokwenda nayo haichoshi wala haisinzishi, la tusamu ala al-ikthari bisami, haichoshi kwa mwenye kuisoma. Qarrat biha ainu qariha faqultu lahu laqad dhafirta bihablillahi fa'tasimi. Al-Imam al-Busiri asema qarrat biha ainu qariha, le jicho la mwenye kuisoma Qur'ani pia hupata utulivu. Faqultu lahu, nikamwambia mwenye kuisoma Qur'ani, laqad dhafirta bihablillahi fa'tasimi, umeshaipata ile kamba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi shikana nayo. Qur'ani ndani ina faida nyingi sana ambazo lazima mtu afundishwe, aelimishwe, ajue na atambue kuifanyia kazi Qur'an. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, ndani ya Qur'ani kuna pozo, kuna sikitiko kwa waumini. Qur'ani ndani ni dawa, Qur'ani ndani ni mwongozo, Qur'ani ndani ina mawaidha aina mbalimbali ambayo kwamba mtu akitaka uongofu wa jambo lolote ataupata kwenye Qur'ani. Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu ardah, alipokuja mwanamke amezaa baada ya miezi 6, mumewe amekuja amemshtaki, asema huyu mke wangu amezaa baada ya miezi 6, huyu mtoto sio wangu, naomba mumsimamishie hadi ya kupigwa mawe mpaka kifo. Saidna Umar maneno yake yale maneno yakawa ni maakul kwake, miezi 6 bila shaka itakuwa sio yake hii mimba. Kama mshuku akataka kumsimamishia hadi ya kumpiga mawe. Kabla hajamsimamishia hadi, Saidna Ali karramallahu wajah akatokeza, akijamwambia Qur'ani yakubali mtoto wa kike kuzaa baada ya miezi 6. Kisha akamsomea aya. Zile aya zasema wa hamluhu wa fisaluhu fi amain, kumbeba mtoto mpaka kuja kuatana naye ndani ya miaka 2. Kwenye aya nyingine kule tuambiwa 30 shahra, miezi 30. Kisha akaja Saidina Ali akampigia hesabu, akamwambia katika miaka 2 ni miezi mingapi? Akamwambia miezi 24. Akamwambia katika ile miezi 30 aliyoitaja Mwenyezi Mungu kwamba ni 30 shahra, ukitoa hiyo miezi 24 yabakia miezi mingapi? Miezi 6. Akamwambia Qur'ani yakubali mwanamke kuweza kuzaa baada ya miezi 6, simsomeshie hadi mtoto ni wake. Lakini mpaka iwe Qur'ani utaitambua ndio utaweza kutoa fatwa kama hizi. Lakini ikiwa Qur'ani huijui, ndio pale utaingiza watu katika mashakil, ikawa wewe mwenyewe waona uko sawa. Bwana mmoja asema alisoma na mwenzake, baada ya muda mrefu wakapoteana, huyu akaenda zake mbali na huyu mbali, lakini mmoja kati ya wale wawili hakumaliza masomo, alifika katikati akapata mahali kwenda kufunza mbali sana, labda pengine anasoma Kisumu hapa.
Akapata kazi labda Turkana au sehemu ya mbali na hapa yani, na mwingine akabaki hapa karibu. Basi siku moja huyo aliyokuwa huku karibu akawa yeye amesoma akamaliza marhala mbalimbali, akawa ametulia kiilmu na amestawi vizuri. Akaona leo ngoja nikamtembelee mwenzangu tuliosoma zamani pamoja. Akatoka yule bwana enda kumtembelea mwenzake. Akifika kule ameingia, ni wakati wa swala ya Juma. Siku ya Jumaa watu waenda msikitini. Akifika aona kila mmoja mtaani aenda, lakini mkononi ambeba panya. Panya huyu mnyama huyu ambaye kwamba husumbua kutafuna nguo na kutafuna vitu ndani ya manyumba, amembeba aenda naye msikitini. Kila mmoja muona. Akiuliza vipi, asema tumepewa fatwa hii kwamba tukija msikitini lazima tubebe panya kila mmoja. Akamfuata yule mwenzake, ndugu yangu vipi, mbona naona wafuasi wako waje msikitini wamebeba panya? Asema si hadithi ya Mtume imetuambia hivyo. Hadithi ya Mtume? Sema naam. Kivipi? Asema hukuisoma ile hadithi, Mtume asema idha mashaytum ila almasjidi famshu wa alaykum sakina wal fa'ra, mkienda msikitini tembeeni mkiwa kwa upole na huku mmeshika panya. Hadithi haiko hivi, ni famshu wa alaykum sakina wal waqar. Ile waqar kwake labda ikoseka kuandikika, imeandika wal fa'ra, akaitukua moja kwa moja. Awaambia watu mkija msikitini lazima mbebe panya mikononi. Na watu maskini kwa kuwa hawakusoma wakaitukua ni fatwa moja kwa moja. Basi Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani ndiyo mwongozo ndugu zangu. Kitaka kumuongoza mtoto mfundishe Qur'ani. Kumfundisha ni kumhifadhisha, amehifadhi vizuri, lakini usimhifadhishe akawa ni kama mathali alhimari yahmilu asfara, akawa ni kama mfano wa punda ambeba vitabu mzigo wa vitabu, lakini hajui kama amebeba faida juu. Ahifadhi Qur'ani kisha umpeleke kwenye taalimu, ajue maana ya Qur'ani, ajue maana ya Qur'ani, ajue aya hii yafanya kazi gani, hii yafanya kazi gani, zilishuka wakati gani, aielewe ile Qur'ani nje na ndani vizuri, baada ya kuwa ameihifadhi kuweka kifuani. Ndugu zangu, hakuna mwongozo ambao kwamba uko kamili na hauhitaji marekebisho zaidi ya Al-Qur'anul Karim. Ni mwongozo uliokamilika wala hauhitaji marekebisho. Na kila alojaribu kuitia illa Qur'ani, baada ya muda huona yeye mwenyewe ndio yuingia illa. Wako waliokaa wakasema kwamba hii Qur'ani iko nyuma ya wakati. Tasema analog, sio? Iko nyuma sana. Manake ilipokuja kuzungumza Qur'ani kuhusu njia za usafiri, ilisema wal khayla wal hamira wal bighala, ilizungumza farasi, nyumbu na ngamia. Litarkabuha wazina, hawa wanyama ni kwa ajili ya kuwapanda na ni pambo kwenu. Watu wakija wasema tuzungumza mambo ya farasi sasa, tuzungumza kuhusu hizi standard gauge train hizi SGR hizi, tuzungumza vitu vingine sasa, tuzungumza kuhusu ndege, tuzungumza kuhusu magari ambayo kwamba yenda mbio, tuzungumza kuhusu njia za usafiri za mbio na nguvu. Watuambia kuhusu punda, farasi, ngamia, nyumbu. Vipi? Qur'ani iko nyuma hii. Mbele ya aya Mwenyezi Mungu asema wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu yuwaumba vitu nyinyi hamuvijui. Ikiwa nyinyi kwa sasa mwatambua ndege, basi kuna kizazi mbele kitakuja tambua vitu vingine ambavyo nyinyi sasa hamuvitambui vitu hivyo. Na kila kizazi kinachokuja kinachotambua kwamba kuna njia hizi za kusafiria, Qur'ani yamwambia yakhluqu ma la ta'lamun, kuna vitu vya usafiri vingine nyinyi hamuvijui, watakuja wengine kuvijua, nao pia wana ambavyo kwamba hawavijui. Kadri siku zinavyokwenda, Qur'ani iko mbele ya wakati. Almuhim, Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kiko kamili na ni mwongozo ambao kwamba wamuongoza mtu katika ndia ya sawa. Mtume akasema katika hadithi, taraktu fikum thaqalaini Ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, nimewaatieni vitu viwili nyinyi ambavyo kwamba mkishikamana navyo vitu hivyo hamtopotea baada yangu. Akasema kitab Allahi wa itrati au kitab Allahi wa sunnati. Hadithi ya kitab Allahi wa itrati iko katika Sahih Muslim, kitab Allahi wa sunnati iko katika Sunan. Nimewaatia kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala na hadithi zangu nimewaachieni, mkishikamana navyo vitu hivyo hamtopotea maisha yenu. Lakini leo baada ya kuiata Qur'ani, ndiyo leo utaona hizi disaster gawarith ambazo kwamba zaonekana, sababu watu wameacha malezi ya Qur'ani. Andalusi, Spain, utawala Daulatul Uthmaniya ambao ni utawala uliasisiwa miaka 800, watu wakitawali, masultani wakija, sultani huyu kufuatia mwingine, akianzia mwenyewe Uthman Artughrul, akaja na wengine mpaka Sultan Suleiman na wengine Sultan Muhammad, wakaja mpaka mwisho kuja kupenduliwa daula yao. Lakini wakati daula yataka kupenduliwa, Daulatul Uthmaniya, Maportuguese walituma jawasis, wachunguzaji, wende kuangalia fikra za waumini ziko namna gani, nini kinachopita katika fikra za waumini, vijana wao wanawaza kitu gani katika maisha yao. Maportuguese walipokuja kuingia, wanawakuta Waislamu wamehifadhi Qur'ani na wanaisoma Qur'ani hizbu hifdhan. Yule anaanza kusoma Qur'ani na mwingine anampokea kwa kuhifadhi, na wamekaa kwenye mabaraza yao. Maskani zilikuwepo za vijana, lakini wakikaa kwenye maskani zao wanasoma Qur'ani. Wale mbwana wakasema bado Waislamu hatuwezi kuwaingilia sasa. Wakakaa, baada ya muda wakija waona katika hali ile ile, Qur'ani, hadithi, mashairi ya dini. Lakini baada ya miaka 800 kupita, walipokuja kutumwa wengine, wakaja wakawaona Waislamu sasa wameingia kwenye hali ambayo kwamba ni mbaya. Wakiingia mkuta kijana yualia ukutani, una nini? Asema mpenzi wangu amenikimbia. Maportugizi wakaona sasa Waislamu washaingia kwenye wimbi la mapenzi, waweza kuingiliwa hawa, wakapigwa. Daula ilipigwa kwa miezi miwili mfululizo na ikaangushwa Daulatul Uthmaniya. Lakini baada ya vijana na Waislamu kuata malezi ya dini yao ambayo kwamba ni Qur'anul Karim. Leo nini kinachozungumzwa kwenye maskani zetu? Je, ushatembelea maskani yoyote ukahisi kwamba kuna mmoja amesema jamani tusomeni Qur'ani hapa? Na lau utasema waweza ukafukuzwa. Mba msikitini, mba Qur'ani msikitini huko waleta hapa. Hizi maskani zetu pia, malezi ya Qur'ani yakiwa ndani ya nyoyo zetu tumefaulu, lakini tukiitoa Qur'ani katika nafsi zetu tumeangamia. Ndugu zangu Waislamu, Mama Maryam ambaye aliacha historia kubwa ya malezi ya Qur'ani, alikwenda zake haji. Baada ya hija, huyu mwanamke alikuwa anachokizungumza, mazungumzo yake ya kawaida, hazungumzi kama mimi na wewe, azungumza kwa Qur'anul Karim. Basi alipofika katika viwanja vya haji, baada ya kuwa ibada ya haji imekwisha, watu wamemzunguka, kila atakayemuuliza yuamjibu kwa Qur'ani. Mmoja katika ulama alikuwa amehudhuria katika haji hiyo, aitwa Abdullah al-Wasiti, akashuhudia, akaambiwa pale pana mwanamke anachokizungumza ni Qur'ani, yani utakachomuuliza atakujibu wa Qur'anul Karim. Yule bwana akatoka akaenda mpaka mbele yule mama, kifika akamwamkua, assalamu alayki ya amatallah, amani juu yako. Yule mama akamwambia salamun qawlan min rabbir rahim, Mjibu salamu lakini kutumia aya. Akamuuliza ma ismuki, waitwa nani? Akamwambia wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Yani mimi jina langu ni Maryam, lakini hakumwambia ismi Maryam, mwambia wadhkur fil kitabi Maryam, jina langu ni Maryam. Akamuuliza madha tafaalina huna, hapa umekuja wafanya nini? Akamwambia walillahi ala nnasi hijjul baiti, tumefaradhiwa sisi kuhiji nyumba, manake nimekuja lengo ni kuja kuhiji. Akamuuliza hal anti mutazawija, umeolewa wewe? Akamwambia la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum, msiulize ulize mambo ambayo kwamba endapo mtadhihirishiwa hayatowafurahisheni. Au kwenye riwaya tuambiwa alimwambia wala tajassasu, msichunguze, lakini kwa aya. Abdullah al-Wasiti akamuuliza hal indaki aulad, kama mutazawija utakusema je una watoto? Akamwambia wadhkur fil kitabi Musa wadhkur abdana Ayyuba dhal aidi. Yani yomwambia majina ya wanawe lakini kwa aya za Qur'an. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Yani amjibu majina wanangu waitwa Adam, mwingine ni Musa, mwingine ni Ayub, lakini kwa aya za Qur'an. Akamuuliza aina taqsud, ukitoka hapa wewe unakwenda wapi? Akamwambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, mimi nikitoka hapa nda zangu Jerusalem, narudi huko. Akamwambia hal tarkabina ila naqati, utapanda ngamia wangu twende pamoja huko unakokwenda? Akamwambia wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, hakuna khairi mfanyayo isipokuwa Mwenyezi Mungu yajua khairi hiyo. Anachoulizwa Abdullah al-Wasiti akamwambia mbona hunizungumzishi hivi ninavyokuzungumzisha? Yaani mimi ninapokuuliza unijibu kivingine. Akamwambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu akizungumza maneno yahifadhiwa. Mimi kwangu nataka kuhifadhiwa Qur'ani, nikizungumza nazungumza kwa aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kapanda ngamia, akawa anasafiri naye na kwenda naye. Abdullah al-Wasiti akawa anakwenda mbio sana na ule ngamia. Mwanamke hawezi ile mbio. Akamwambia Abdullah al-Wasiti waqsud fi mashik, nenda polepole. Abdullah al-Wasiti akawa anaimba mashairi, naimba kwa sauti. Akamwambia waghdhud min sautik inna ankara al-aswatu la sautu al-hamir, eka chini sauti yako. Basi wakaenda mpaka nyumbani kwa ule mwanamke. Huyu mwanamke watoto wake walikuwa wamemzoea tabia yake, kwa mama yetu sisi azungumza kwa aya. Kifika pale Abdullah al-Wasit atakumpa chakula, akamwambia inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimefunga leo. Abdullah al-Wasit akamwambia laqad ubiha lana fitru fi safar, tumehalalishiwa kufungua tukiwa safarini tule. Akamwambia wa antasumu khairul lakum, kifunga ni bora, Mola yutuambia. Walipofika nyumbani sasa, Abdullah al-Wasiti yasema nitaka nimuone namna atakavyowatuma watoto wake kwenda sokoni kununua vitu. Akawaita watoto wake wakaja, akachukua pesa akampa mmoja mkubwa wao, akamwambia ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Aya katika suratul Kahf. Watoto wanaelewa lugha ya mama yao. Mtoto akachukua pesa ile akaenda zake sokoni, akachukua bidhaa zilizotumwa, akakuja akaja nyumbani, chakula kikaandaliwa. Baada ya kula, Abdullah al-Wasiti yasema namuona yule mama sura yake imebadilika, imekuwa nyekundu. Muuliza vipi? Amwambia wajaa sakaratul mauti bilhaq, hii hali mimi naojiona nayo naona nafa, hichi ni kilevi cha kifo cha niingia. Tuambiwe mama akakata roho. Baada ya kufa yule mama, usiku Abdullah al-Wasiti amelala, amuota yule mama usingizini, akamuuliza aina makanuki inda Allah, una sehemu gani wewe kwa Mola huko umpata nini? Mwanamke akamjibu akamwambia Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wachaji Mungu huko wao kwenye mito na starehe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanamke na namna alivyokwenda kuisoma na kujilea na Al-Qur'anul Karim. Je, mimi na wewe twajilea sampuli gani kwa hii Qur'ani? Mtume alayhi salatu wassalam alipiga mfano akasema, mfano wa mu'min mwenye kusoma Qur'ani au mwenye Qur'ani na mfano wa mwingine ambaye kwamba hana Qur'ani ni mfano wa aliyokuwa hai na aliyekufa. Ndiyo tofauti yao. Yule mwenye Qur'ani huwa yuko hai, na yule ambaye kwamba hana Qur'ani hata kama yuko hai huwa amekufa. Moyo ambao kwamba hauna Qur'ani, Mtume katika hadithi aliupiga mfano akasema, kalbaiti alkharab, ni sawa sawa na nyumba mbovu. Moyo ambao kwamba ndani yake hauna Qur'ani ni kama nyumba mbovu ambao kwamba huishi mtu. Kwa hiyo watilawati alqur'ani, usia wa Mtume alayhi salatu wassalam, ametuhusia sisi tuwe tuna namna ya kuisoma, na ndiyo utaona Mtume atashtaki baadhi ya umma wake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mola, hawa jamaa zangu wameigura Qur'ani. Manake wameigura, hawaisomi, wameigura, hawaifanyi kazi. Kusoma hawasomi na kufanyia kazi pia hawaifanyi kazi. Manake maamrisho yaliyokuwa ndani yote wameyapinga na makatazo yaliyokuwa ndani yote wameyafuata. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha alipokuja kuulizwa kaifa kana Rasulullah, Mtume alikuwa vipi? Asema kana Qur'anan yamshi baina nnas, Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Manake tabia za Qur'ani uzitakazo zote utazipata kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Itumie Qur'ani, soma Qur'ani. Kila herufi ya Qur'ani ukisoma una thawabu. Mpaka Mtume akasema la aqulu alif lam mim harfun, mimi sisemi kwamba alif lam mim harfun yote, la, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Ile alifu ni harfu kando, lamu ni harfu kando, na mimu ni harfu kando. Zote hizi una malipo unapozisoma. Abu Yazid al-Bastami, niafunge maudhui yangu kwa kisa kama hichi. Abu Yazid al-Bastami anakuja kukumbuka maneno aliyoambiwa Saidina Ali wakati yotoka yuenda zake vitani. Mtume akamwambia, ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin ni'am, Mwenyezi Mungu akiongoza kupitia wewe mtu mmoja tu ni bora kuliko utajiri wa duniani. Yaani ufanye bidii mpaka mtu aongoke mmoja peke yake ni bora kuliko utajiri wa ulimwengu mzima. Ndio wenye kusema wakasema, la binau alfi masajid wa alfi mustashfayat, kujenga misikiti 1000, kujenga hospitali 1000, aisaru ni wepesi sana min binai qalbi rajulin wahid, kuliko kujenga moyo wa mtu mmoja. Akaitwa mtu, kuujenga ule moyo wake ni kazi, lakini ukijengeka moyo, yule mwenye kuujenga moyo huo ana fadhila kubwa na ana utukufu mkubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Abu Yazid al-Bastami ayakumbuka haya maneno, yuko usingizini, kisha akumbuka kwamba hiyo siku aliyoyakumbuka maneno hayo ndiyo siku ambayo kwamba ni sherehe ya manasara katika kanisa lao. Akatoka akenda mpaka kanisani, akiingia ndiyo ibada yataka kuanza. Sijui ni father au ni pastor au ni padri, amesimama pale juu tayari ataka kuanza ibada. Akiingia yule pastor akanyamaza. Vipi? Asema baina na rajulun Muhammadi, hapa ndani kuna mtu si mfuasi wa hapa, ni mfuasi wa Muhammad. Akitoka yeye tutaanza ibada yetu. Bwana wakaangaliana, hawamtambui nani. Akamwambia umemtambuaje? Amwambia simahum fi wujuhim, alama zao ziko kwenye vipaji hawa, namjua si huyu, toeni ende zake.
Kafuata akamwambia, bwana toka, tutaka tuanze ibada. Akasema mimi sitoki hatta yahkum Allahu baini wa bainakum, mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu kati yangu mimi na nyinyi. Yule bwana akaambiwa huyu anakataa kutoka. Akasema ikiwa hataki kutoka nitamuuliza maswali, akiyajibu maswali yangu vizuri atakwenda zake, lakini asipoyajibu maswali yangu muweni, kitoka hapa ni maiti tena, mumkate kate vipande vipande, mumwage nje kama mishkaki. Akaambia umesikia maneno? Utaulizwa maswali bwana, ukijibu biha wa neema, umesalimika, lakini usipojibu kifo kinakungoja. Akamwambia sawa sawa sawa. Yule bwana akasongea, wafuasi wale wakazunguka, father yule ama ni pastor ama nani, akashuka akaja chini, akaanza kumuuliza, manil awwalu alladhi la thaniya lahu, hebu niambie nani mmoja ambaye kwamba hana wapili wake? Akamwambia qul huwa Allahu ahad, mmoja ambaye kwamba hana wapili Mwenyezi Mungu, qul huwa Allahu ahad. Akamwambia wa mathnani alladhani la thalitha lahuma, vipi viwili ambavyo kwamba hakuna cha tatu? Akamwambia waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira, usiku na mchana ni viwili ambavyo kwamba hakuna cha tatu. Ukitoka usiku waingia mchana, ukitoka mchana waingia usiku. Akamuuliza wama thalathatu allati la rabi'a laha, na ni vipi vitatu ambavyo kwamba hakuna cha nne? Akamwambia vitatu ambavyo kwamba hakuna cha nne ni zile nyudhuru alizozisema Musa, idha laqiya ghulaman faqatalahu, walipoona kijana wakamuua. Idha ataya ahla qaryatin istata'ma, idha rakiba fi safinati kharaqaha, walipopanda kwenye safina akalivunja. Idha ataya ahla qaryatin istata'ma ahlaha faabaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqamah qala law shi'ta lattakhadhta minhum ajra qala hadha firaqu baini wa bainik. Zilikuwa tatu peke yake, hakuna ya nne. Akamuuliza vinne ambavyo kwamba hakuna cha tano ni vitu gani? Akamwambia vinne ambavyo kwamba hakuna cha tano ni vitabu vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Taurat ya Saidina Musa, Injil ya Saidina Isa, Zabur ya Saidina Daud na Qur'an ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamuuliza ni vipi vitano ambavyo kwamba hakuna cha sita, viko vitano peke yake? Akamwambia vitano ambavyo kwamba hakuna cha sita chake ni swala za Uislamu, ziko tano, hakuna swala ya sita. Jibu kwa aya. Akamwambia ni vipi vitu sita ambavyo kwamba hakuna cha saba, viko sita peke yake? Akamwambia sita ambavyo kwamba hakuna cha saba ni zile siku sita, walaqad khalaqna as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyam, tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika siku sita. Wama massana min lughub, na hatukuchoka. Akaulizwa mbona mwisho Mwenyezi Mungu anasema hakuchoka? Anasema kwa sababu nyinyi mwasema kwamba mwisho huyu alichoka, alafu alipumzika akaendelea kuumba. Mwenyezi Mungu asema ma ta'ibna hatta nastarih, hatukuchoka mpaka hiyo tupumzike ndio tuendelee kuumba. Wama massana min lughub. Cha saba saba ambavyo kwamba hakuna cha sita, nane, viko saba peke yake. Kwambia vitu saba ni hizo mbingu unazoziona, sab'a samawati tibaqa, ziko mbingu saba hizo. Vinane ambavyo kwamba hakuna cha tisa, akamwambia wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, siku hiyo mbingu arshi ya Mola itabebwa na malaika wanane, wako wanane. Tisa ambao kwamba hakuna ya kumi, akamwambia ni ile miujiza ya Saidina Musa, kutoka kwenye fimbo yake geuke nyoka, fimbo ile ipasue bahari, fimbo ile ipasue jiwe, kawaletea damu ikanea katika mto, vyura vile vikaenea mtaani, parare wakaenea, majipu. Almuhimu akaeleza ile miujiza tisa ambayo kwamba amepewa Saidina Musa. Walaqad ataina Musa tisa ayatin bayinat, tulimpa Musa miujiza tisa ya wazi. Akauliza 10 ambayo kwamba yakubali nyongeza, lakini 10 lakini yaweza kuongezeka. Akamwambia 10 ambayo kwamba yakubali nyongeza ni amali ya mu'min. Man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya moja Allah humlipa 10. Lakini hiyo 10 katika hadithi tuambiwa huenda mpaka mara 700 na zaidi. Akaanza kumuuliza mafumbo, akamwambia hebu niambie, an qaumin sadaqu wa dakhalu an-nar, niambie watu ambao kwamba wamesema ukweli lakini wakaingia motoni. Akamwambia watu ambao kwamba wamesema ukweli na wakaingia motoni ni nyinyi Mayahudi na Manasara, mmesema kweli lakini mtaingia motoni. Kivipi? Asema waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Mayahudi waliwaambia Manasara hamna kitu, Manasara wakawaambia Mayahudi na nyinyi pia hamna kitu, nyote mmesema kweli lakini mtaingia motoni pamoja na ukweli wenu. Wale wafuasi washangaa maswali anavyouliza na huyu anavyojibu. Akhbirni an qaumin kadhabu wa dakhalu aljanna, hebu niambie watu ambao kwamba walisema urongo lakini wakaingia peponi. Akamwambia hao ni ikhwatu Yusuf, wale ndugu zake Yusuf. Wajau ala qamisihi bidamin kadhib, walikuja na nguo ya Saidina Yusuf kwa damu ya urongo. Wamesema urongo lakini wataingia peponi pamoja na urongo wao, sababu mwisho walisameheana na wakatakasiana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi waliulizana mengi, lakini akawa huyu bwana anachoulizwa yeye hujibu wa Qur'ani. Mwisho alimwambia umemaliza maswali yako? Mwambia naam, nimemaliza. Akamwambia indi sualun wahid, mimi swali langu ni moja tu nataka kukuuliza fadha. Swali gani? Ma huwa miftahul janna, ni upi huo ufunguo wa pepo? Maanake hapa umekaa na wafuasi wako wawaambia kuhusu pepo na kuwaeleza ufunguo wa pepo ni nini. Yule bwana alinyamaza muda mrefu mpaka wafuasi wake wakamwambia, hebu tueleze bwana, huyu bwana umemuuliza maswali karibu 10 na amekujibu wewe swali moja, mbona washindwa? Asema hili swali ni swali la ndani sana, nikilijibu laweza kuharibu, laweza. Hapana, jibu. Akasema miftahul janna, ufunguo wa pepo ndugu zangu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ufunguo wa pepo ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukisema hivyo pepo kwako imefunguka.